Dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika silsila ya darasa zetu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia kuelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Waqi'a. Qala Ibn Mas'udi, amesema Ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man qaraa suratul Alwaqi'a kulla lailatin, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku, basi lam tusibihu faqatan abada, mtu huyo hatopatwa na ufukara milele. Suratul Waqi'a ukisoma kila siku, basi hutopatwa na ufukara milele wakati wa usiku. Lakini ya pili, waman qara'aha kulla ghadatin lam yatakhawwafa alfaqra abadan, na mtu yoyote atakayesoma sura hii kila siku wakati wa asubuhi, basi hatokuwa na hofu ya kupata ufukara milele. Faida ya tatu, waqala baadhi alarifin, wakasema baadhi ya maulama kwamba idha quri'at ala mayitin, sura hii akisomewa maiti, yani mtu aliyekufa, khuffifa anhu, basi anapunguziwa adhabu kaburini. Kwa sura hii ukimsomea maiti aliyekufa, mtu aliyekufa yani maiti, ukimsomea basi khuffifa, anapunguziwa adhabu katika kaburi lake. Kwa hiyo Suratul Waqi'a hii ina faida nyingi sana na ina faida kubwa sana. Ukienda katika kaburi la maiti, basi msomee maiti kisha muombe dua, Allah anamkhafifishia adhabu kaburini. Lakini we mwenyewe ukisoma kila siku wakati wa usiku, basi Allah atakupa utajiri. Lakini ukisoma wakati wa asubuhi kila siku, basi hutokuwa na hofu ya kuogopa ufukara. Suratul Waqi'a hii dumu nayo, na Mwenyezi Mungu inshallah atakupa kile utakacho. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59 ili uungwe katika grupu la WhatsApp. Namba ni hizo 0777 79 93 59 ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.